Bana, naenda kuzungumza hapa na mshikaji wangu Nasoro. Nasoro anazungumza vitu vingi sana bwana kuhusu Young Africans yake, vile ambavyo wanaona wamepoteza kwenye mchezo wa FA CRDB Bank Federation Cup na mipango yao kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Maoni yake ni mengi sana, lakini wewe pia una maoni yako ambacho nazungumza na Nasoro, na unaweza kutuachia maoni yako hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saluni. Hii ni saluni ambayo inakupatia huduma bora kabisa kwa bei nafuu, bei affordable kwa Mtanzania wa kawaida, hata pia kama sio Mtanzania. Tunatumia neno Mtanzania wa kawaida kwa sababu kuna wengine wana vipato vya hali ya chini, hali ya kati na wenye vipato vya juu. Basi wote mnakaribishwa kupata huduma bora kabisa. Huduma kuu ya kunyoa kwa shilingi 2000. Tunaita hapa huduma hii ya kunyoa kwa shilingi 2000 kwa sababu utapata cutting za kisasa, cutting trending kwa bei nafuu kabisa kwa wanawake, kwa wanaume na kwa malika yote, watoto kwa wakubwa. Na pia wana huduma nyingine, kama unahitaji huduma ya ngozi na umeshaenda sehemu nyingine bei zao ziko juu unashindwa ku afford, karibu sana kwetu JNR Mtita Unisex Salon kwa sababu tutakupa huduma za ngozi kama scrub za aina zote. Sasa zile scrub ziko za aina tofauti tofauti. Ukifika pale utashauriwa scrub aina gani unaweza kufanya kwa ajili ya ngozi yako, vile ambavyo muonekano wako upo. Wale ambao wanahitaji facial, basi fika pale ufanye facial nzuri au stima nzuri ya mvuke kwa ajili ya kuondoa mafuta kwenye ngozi yako. Sio tu kurelax, bali pia ni tiba ya ngozi tunasema. Pedicure, manicure zote zinapatikana. Wale ambao wazee wangu wakupenda kuzingatia engo kwenye ndevu zao kichwani, basi fika pale, tuna black za aina mbalimbali JNR Mtita Unisex Saloon. Wale wenzangu na mimi wa kuweka bleach ming'ao kama yote Wanyamwezi papo, basi fika pale, wana bleach leo kwa ajili yako. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Mwisho wa video hii nitakutajia machimbo yetu pale ambapo tunapatikana katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam. E bwana, niko na Nasoro bwana. Nasoro, mambo vipi kaka?
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika Dar es Salaam salama.
Sawa sawa.
Safari ilikuwa si rahisi, ni ndefu mpaka kufika hapa. Na mpongeza tajiri yangu Bidadi Chunya, tajiri huyu. Yaani huyu Bidadi na Mo Dewji. Bidadi tajiri kuliko Mo Dewji.
Bwana.
Na kama Simba watamtaka tajiri, basi wakimpata Bidadi hawamkumbuki tena Mo Dewji.
Ndio. Ah, wewe komesha kabisa.
Huyu komesha kabisa, na namwambia Bidadi, kama unanisikia,
Ndio.
mpaka dakika hii nipo Dar es Salaam bado sijaondoka.
Ah, okay.
Hii saa 6. Kwa hiyo fanya mpango nipande ndege.
Bwana.
Ya.
Sema Bidadi ataona kwenye mida tofauti tofauti, anaweza akaiona interview labda jioni.
Hata
Muda huu unaongea unaojiwa saa 6 hii.
kama akiona jioni ataona saa ngapi, hata ndege kesho inaondoka ipo. Mimi namwambia tu Bidadi, na Bidadi najua atafanya mipango. Tukimaliza kwa Bidadi, hapo hapo nakutakia happy birthday ya kuzaliwa Babu Ali.
Asante sana.
Kwa sababu tunapofanya mahojiano lazima tukuge happy birthday yako siku ya kuzaliwa.
Kweli kabisa.
Mungu akukuze, Mungu akulinde, utuendelee kutuoji. Ongeza miaka ndugu.
Asante sana bwana Nasoro. Sasa Nasoro bwana, tumekutana hapa. Sasa sijui nikupe pole, sijui ni vipi. Pole sana. Pole inawezekana ikawa kwa vitu vingi.
Asante.
Kwanza umesafiri sana. Mara ya mwisho tulikutana hapa ndio tu siku hiyo ulikuwa unaenda Arusha jioni, si ndio eh? Baada ya hapo Arusha tukatafutana, ukaniambia sitokuwa Dar, naenda zangu Mwanza, na maana ulipiga back to back.
Kusema ukweli, kwanza niwashukuru wa matajiri kwa sababu walipiga simu wakasikia nipo Dar es Salaam, wakasema kweli inabidi uende zako Arusha, ukitoka Arusha unyoshe Mwanza. Mimi nimeonyesha matajiri kuwa nimekwenda Babu Ali. Hapa ni kweli na tumerudi, mimi nimerudi jana usiku. Maana mpaka leo nimekuja kwa heshima yenu tu. Maana nimechoka vibaya mno.
Kweli kabisa. Sasa na vipi sasa safari? Maana matokeo yamekuja mechi ya pili kwenu sio mazuri kwa sababu mmeachia ule ubingwa ambao mlikuwa mnautetea. Safari nadhani ilikuwa nzito sana kutoka Mwanza mpaka kuja Dar es Salaam. Tunaweza kusema Young Africans msimu huu imeshuka kwenye ubora wake kwa sababu imeshindwa kutetea kikombe chake.
Babu Ali, kama unakumbuka mimi nilikuwa naongea na nyinyi, nilikuwa nawaambia mashabiki wa Yanga, mechi tunazoenda kucheza ni ngumu mno. Ukizitizama unaziona nyepesi. Ila mechi ni ngumu. Tunacheza watu hapo kwenye ligi na watu hawapo nje ya ligi. Babu Ali, kutaka kujua tunacheza na watu hawapo ndani ya ligi, kaangalie mechi ya Yanga na Azam iliyochezwa Mwanza.
Ndio utajua kuwa Yanga analazimishwa vikombe vyote mwaka huu aviache.
Kwa nini labda Nassoro? Yaani kwa nini, nataka nijue inahusishwa vipi nyie kufungwa chuma 3-2 na kwa watu wa nje ya uwanja ambao wanataka Yanga isishinde?
Babu Ali, refa kaja na maagizo. Babu Ali, hakuna mtu yoyote anayejua mpira lile goli la Depo kasema offside. Haipo. Kwa vile washaona muda ushaondoka na Yanga mwaka huu hatutaki achukue kombe, ndio tunamuua hapa hapa. Sisi tumelazimishwa kutolewa Babu Ali. Sisi tumelazimishwa kutolewa. Laiti angekubali goli letu, sisi tulikuwa na imani tunaenda kushinda mechi. Hila mipango yao wamefanikiwa. Mipango yao wanayotaka kwenye CRDB tayari washafanikiwa. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, mechi ya kesho ukiitizama unaweza kusema Azam kashashinda kule, huku ubingwa ana mechi nyepesi. Azamu anatumika, Azamu duka, usitegemee kwenda kuwa mechi rahisi na Yanga. Azam mechi zote anacheza na Yanga, Azamu anacheza fainali tofauti Azamu akicheza na Simba. Azamu akicheza na Simba akifungwa Azamu, mashabiki viongozi wa Azamu wengine wanafurahi. Ila wakifungwa na Yanga viongozi wa Azamu wanachukia. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zangu, hii mechi tunaenda kucheza kesho, ile tuliofungwa nyepesi.
Kuna mashabiki wa Simba Nassoro wanaamini kwamba Azam anaigiza kwenye mechi yenu ya kesho. Ina maana mmegawana makombe wewe na Azam. Kwanza wanaamini Azam anaweza kwenda kufanya maajabu fainali akaifunga Simba, lakini huku kesho akamuua tena Simba kwa kufungwa na Yanga, akiamini kwamba wanaenda kuigiza kwenye mechi ya kesho na Yanga itapata ushindi wa goli hata nyingi ili mradi achukue ligi kuu na kula nenda, yani mgawane makombe wewe na Azam, ndio mipango.
Hii ndio tamaduni za Tanzania, sio mashabiki wa Simba. Mpaka wachambuzi nimewasikia wanasema vile makusudi kusudi wachezaji wa Yanga waboteke tuende kupoteza mechi. Hii ndio staili kubwa sana sasa hivi wanaitumia wachambuzi. Inafikia hatua wanafikia mpaka kusema wachezaji wa Yanga baadhi wanataka kuondoka. Mimi kila siku nawainua macho na kuwafunua masikio mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Ila baadhi yao nadhani jana walianza kunipigia simu, kile ulichokuwa unaongea Mtita, sasa hizi tunaanza kukuelewa. Tena nawaambia tukifanya masiala, tukikosa kuuweka makini kwenye mechi ya kesho, tunaenda kupoteza.
Mkifanya masiara kesho mnaweza mkapoteza tena.
Nakwambia babu wale 99%
Na mkipoteza kesho na maana ubingwa mmeukosa.
Hamna. Ubingwa hamna. Yaani kesho ukiona tumefungwa, ubingwa msimu huu hamna.
Mtajifichia wapi sura zenu Nassoro? Maana mlitamba sana.
Cha msingi sasa hivi cha kufanya, kwanza hii mechi mashabiki wanahitajika kuliko kitu chochote kile.
Sikia jana pia msemaji anasema
Babu Ali. Na kila siku mimi nazungumza hili Babu Ali. Ila mpaka jana msemaji akaona bora nimpokee Nassoro, naye katoka kuzungumza. Kwa mechi inahitaji sana mashabiki Babu Ali kuliko kitu chochote kile. Hichi kipindi ni kigumu mno. Simba akili zao zote hawajaweka kwenye mechi yao na Mtibwa. Wameweka kwenye mechi ya Yanga na Azam. Kwa hiyo wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, kama unaona mimi naabudu kitu fulani nikifanya Yanga inashinda, huu ndio wakati wake. Ujue naongea Babu Ali kwa machungu mno. Kwanza nimetoka safari mbali mno, nimechoka, mwili wote unauma kama umepigwa, alafu umepigwa, umefungwa.
Na bado wanataka kwenda Zanzibar.
Na hapo bado nataka niende Zanzibar. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kama interview hii Bidali akisikia, basi kesho nitakuwa Zanzibar.
Nassoro, sasa kuelekea mchezo huu, pengine kwa unavyoiona Young Africans na mchezo wa kwanza mliocheza, wapi mwende mkarekebishe kwa upande wa uchezaji sasa?
Kwa upande wa uchezaji mimi sina shida.
Kweli Nassoro?
Shida yangu kubwa ipo kwa waamuzi.
Mmeruhusu goli tatu katika mazingira ambayo mmeruhusu kwenye mchezo wa jana, mchezo wa juzi na I mean, kweli unaona kwa upande wa wachezaji hakuna shida?
Wachezaji wa Yanga washajua kwa mechi tuliopoteza tumewaumiza mashabiki wetu waliosafiri umbali mno wa kurudi nyumbani. Na wanajua Zanzibar na Dar es Salaam ni mbali. Zanzibar kuna gharama kubwa sana ya maisha ambayo mashabiki wa Yanga wanaenda kuifanya. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanajua kabisa watu wanavuka maji, wanakubali gharama kwenda kuipambania timu yao. Na wao wanajua sehemu gani ya kwenda kuipambania timu yao, tuirudishe furaha ndani ya Yanga Afrika. Na natumai kama marefa watachezesha haki, si Azam hawajawahi kutufunga mara mbili baki tu baki. Hakuna hiyo Babu Ali.
Unaamini sana kwenye marefa kuchezesha haki ili mshinde?
Marefa mimi wa Tanzania msimu huu Babu Ali, mimi si mnafiki, siwaamini kabisa mpaka mechi yetu kisha ndo nawaamini.
Pengine kwa hiyo Nasoro ulikuwa unatamani ingekuwa kama msimu uliopita waje marefa wa kigeni, na nimemwona refa aliochezesha fainali ya mwisho, mechi ya mwisho dhidi yenu ya Simba, amechezesha jana mechi ya Argentina.
Ya. Ndio maana tunataka marefa bora kama wale. Kwa sababu mechi hizi tatu hizi za Yanga, mimi kama ingewezekana nilitaka marefa kutoka nje. Na tatu za Simba ingewezekana marefa angeletwa kutoka nje. Ila kwa Simba hata kama marefa wakiletwa kutoka nje sasa na sifuri, kwa sababu Simba anaongea mpaka na timu upinzani. Kuna baadhi timu nyingi zinacheza na Simba sasa hivi, wachezaji wao tegemeo wakikutana na Simba hawachezi. Babu Ali, ningekuja kukuambia tona Pamba wamekutana na Simba, kuna baadhi ya wachezaji hawajacheza. Umeona na Costi, Shiza Kichuya, Kasimu hawajacheza mechi na Simba. Kwa hiyo wenzetu wanacheza na marefa, wanacheza na timu pinzani. Na nashangaa shirikisho hawaongei kwa sababu ndo wanataka Simba achukue ligi, Simba achukue NBC, CRDB. Kwa hiyo wao wanachokifanya inaonekana sawa. Kamwangalie mpaka msemaji wao muda mwingine anatoa shutuma makusu wazi wazi kwa waamuzi kwenye bodi, lakini afungiwi. Hali hapa aliteleza kidogo tu hapa, Ally Kamwe alifungiwa. Ndio utakuja kuona kwa wenzetu mwaka huu wamejiandaa ndani na nje. Ubingwa huu Babu Ali tukichukua tutakuwa tumechukua yani chozi, jasho na damu.
Kwa Nasoro, wewe kama mwana Yanga, timu yako mchezo wa kesho unaipa asilimia ngapi kuweza kuwapa nyie matokeo? Kwa unavyoiona timu yako na vile ambavyo unahisi itakuwa imejiandaa.
Mimi wachezaji wa Yanga asilimia 99 nawajua.
99.
Nawajua vizuri. Na nawajua wachezaji wa Yanga kufungwa hawapendi. Kesho na asilimia 95 Yanga inashinda.
95 Yanga kesho inaenda kushinda.
Yeah. Ila bado mashaka yangu bado yapo kwa mwamuzi. Kama mwamuzi atakuwa hajachukua bahasha, kaamua achezeshe mechi, basi tunaenda kushinda. Babu Ali, mwamuzi alichezesha dabi ya Simba na Yanga, mimi sijamtolea malalamiko. Alikuwa akachezesha vizuri kabisa na dunia imemuona. Jana alichezesha Argentina.
Ya msimu uliopita kilikuwa.
Umeelewa?
Hayo ya msimu ulikuwa.
Nani? Yule mwamuzi msimu huu.
Alimpa kadi Pacome ile ilikuwa msimu uliopita.
Kadi gani ya njano?
Alijidondosha kwenye box Ilikuwa ndio mechi ya mwisho.
Si ndio kama kadi ya njano? Mechi ya mwisho si ndio msimu ule uliopita, ndio mwezi mwaka huu. Jana tumemwona anachezesha timu nini? Kombe la dunia Argentina. Sasa je, yule refa kichezesha dabi ya Simba na Yanga na alivyochezesha hakuna mtu alomlalamikia. Jana tunamuona anachezesha Argentina. Je, hawa makocha marefa wetu wanavovurunda hivi, lini tutawaona kombe la dunia? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikifika wakati Babu Ali tuambiane ukweli. Hii ligi ya asilimia 99 mwaka huu marefa wamevurunda.
Kwa kumbe mtu anaweza akachezesha hapa na akaonekana.
Ya, si yule refa. Au Babu Ali hujamuona jana? Refa alokaa kati jana mechi ya Argentina ndio alochezesha dabi ya Simba na Yanga. Si ushaelewa? Yule refa aliyechezesha dabi ya Simba na Yanga. Sawa? Refa bora kabisa na sisi tulimsifia refa bora.
Jana tumemuona anachezesha kombe la dunia. Sasa Babu Ali, kama yule refa alikuja hapa alichezesha dabi yetu tu, anachezesha kombe la dunia. Tujiulize mimi na wewe, hawa makocha wetu lini watachezesha kombe la dunia? Hawa marefa wetu lini? Hawa marefa wetu lini watachezesha kombe la dunia tuone? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa staili hii hauwezi kumuona refa kwenda kuchezesha kombe la dunia. Babu Ali, ikifika wakati tuambiane ukweli. Hii inasikitisha na inaumiza.
Umesikia kile ambacho anazungumza Nassoro kwa upande wake. Hayo ni maoni yake. Wewe maoni yako ni yapi? Tuachie hapo chini. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, tuko kwenye Facebook, tupo kwenye TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Hapo mwanzo wa video nilikutajia huduma zetu, hivi sasa tuongee kuhusu machimbo yetu. Inawezekana ukanapita maeneo mbalimbali na unahofia bei zetu, basi bei zetu affordable. Kuanzia kunyoa shilingi 2000 na mabango kama unavyoona yajieleza kabisa, na huduma ya kuosha ni bure kabisa. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi. Pia tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Tupo Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tupo pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na tuna chimbo jipya pale Tuangoma kwa Sako. Fika katika matawi yetu upate huduma bora. Huduma ya ngozi ndio usiseme, imeboreshwa sana. Scrub zetu ziko za aina mbalimbali. Tuna facial pia ya stima ile ya mvuke, tuna pedicure pia tuna manicure. Pia tuna saluni za kike kwa wale wadada ambao wanapenda mionekano ya kisasa, mitindo ya nywele, kusuka ile trending na kiasili. Karibu sana kwetu, tuna bei nafuu kabisa. Kuanzia simple makeup shilingi 5000, alafu kuosha ni shilingi 3000 nywele. Pia tuna zile kufanya steaming. Pia wale ambao wanataka nywele zao kuboresha zaidi kwa kushonea weaving, basi fika pale kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa kwa wadada. Pia tunapamba maharusi. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page JR Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze. Kauli mbiu yetu, fahari yetu ni kuona mteja wetu akifika pale anatoka akiwa amependeza. Hii ni zaidi ya saluni. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.